Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini Kristo anasema kwamba hakuja kuiondoa sheria? Ni kwa sababu anajua yeye mwenyewe ndiye aliyepeana hii sheria kwa Israeli kuwaongoza kwenye safari yao na mahali pale ambapo watatulia. Bwana Yesu asifiwe. Hii sheria tunayozungumzia, hauoni sehemu yoyote ambayo inaitwa Gentiles au watu wa mataifa. Sheria hiyo hiyo inazungumza kuhusu Israeli. Sasa swali ni kama Israeli walipewa sheria iwaongoze, sisi kama wafuasi wa Kristo tulipewa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kama wafuasi wa Kristo, sisi tumepewa kitu cha kusikiliza. Maana ukisoma katika Kumbukumbu la Torati 28 ukianzia penyewe, Biblia inasema iwapo utashika sheria zangu na kufanyia kazi maneno nikuagizayo leo, baraka hizi zote zitakuwa zako. Israeli wanaambiwa hilo. Je, na sisi wafuasi wa Kristo tumeambiwa nini? Ukisoma maandiko katika Mathayo 17:5, Biblia inatuambia ya kwamba wakati Petro anamaliza kusema kuhusu vibanda vitatu ambavyo alitaka vijengwe kwa ukumbusho wa Yesu Kristo, Musa pamoja na Eliya, ni kwa nini wingu likaja likawafunika na sauti ikasikika pale? Biblia usipoisoma vizuri, mtumishi wa Mungu, utaanza kuweka mambo mengine kando. Hapa Petro anaambiwa kitu na kuna information ambayo Peter anaipata, kwa sababu Peter alikuwa na matarajio ya kwamba tuwe na ukumbusho kama vile wao wanafanya. Kama kwa mfano rais akifa, watatengeneza pango kubwa au sehemu fulani picha ya kumkumbuka. Sasa akili ya Petero ilikuwa inamwambia kwamba watengeneza vibanda vitatu kwa ajili ya kuwakumbuka hawa watumishi. Lakini Mungu confirmation yake kwa Petro kuhusu Yesu Kristo alisema nini? Sasa hivi havihitajiki vibanda vingapi? Vitatu. Huyu ndiye mwanangu ninayependezwa naye, fanyeni nini? Msikilizeni yeye. Haleluya. Tulikuwa tunasoma, sasa hivi tunafaa kufanya nini? Kusikiliza. Tulikuwa tunasomewa kumuhusu, kwa sababu wakati wa sheria hakuwepo, ilikuwa kivuli. Na kivuli kama nikisimama hivi, unajua huyu mtu ni mweusi au unajuaje amevaa nguo ipi huyu? Haijulikani kwenye kivuli. Sasa mwenyewe amekuja, una haja gani ya kutafuta tena kivuli? Maana ulikuwa na maswali mengi kwenye kivuli, sijui ni mweusi, sijui mtu mwenyewe kavaa nguo ya rangi gani. Lakini mtu mwenyewe ndio huyu, mwenye kivuli ndio huyu Kristo Yesu. Sasa hatuhitaji tena kusomewa wala kuambiwa kuhusu Yesu Kristo. You need to have a personal experience with him. Yaani unafaa uwe umemshuhudia katika maisha yako. Kama hujamshuhudia Kristo, wachana na kuhubiri kuhusu Kristo Bwana. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Wacha kuhubiri kuhusu Kristo kwa kile kitu ambacho ulisikia kuhusu Kristo. Mimi ninachokizungumza hapa sio kwamba nimekisikia, nimekiona kwenye maisha yangu na kwenye maisha ya watu wengine akitenda. Kwa hivyo imani yangu kwake ni zaidi ya watu wengine wanavyoamini kwa yale maneno ambayo walisikia tu kumhusu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? So kama Bwana Aliyeuliza Israeli wasikize sheria, ametuambia sisi ya kwamba tumsikilize Kristo Yesu. Inamaanisha nini? Siri zote za ufalme wa mbinguni anazo Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie ukweli, mtumishi wa Mungu uliye hapa, kwa hao wachungaji wote hakuna yeyote ambaye ako na siri za mbinguni hapa, lakini yule aliye ndani mwao ndiye ana siri za mbinguni. Sasa mchungaji asikudanganye ya kwamba leta pesa nikupe siri. Siri hiyo hailipiwi, maana aliye ndani mwake, anayetumika ndani mwake, alisema kazi yoyote inayofanyika alitupea bure, kusema ukweli, na sisi tunaitoa bure. Hata Roho akuongoze tu kwa mambo fulani, lakini hilo tutajifunza baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulivyokubali kutumika na Yesu Kristo, tulikubali umaskini na hali yoyote itakayokuja juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu tulio hapa? Tulikubali hali zote. Tusifikiri kwamba kwenye hili sasa tutatajirika, sasa ndio tutafilisika, kwa sababu Kristo alijitoa mwenyewe, akatoa vyote alivyokuwa navyo, akatumia vyote mpaka mwishowe akabaki na uhai peke yake, akasema na uhai pia nafanya nini? Na utoa. Kwa hivyo hakuna chenye alibakisha. Haleluya, watumishi wa Mungu. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Siri zote za mbinguni ziko ndani ya Yesu Kristo, na hakuna atakayeingia mbinguni pasipo kwa njia hiyo. Sawa? Pasipo kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hivyo kama kuna mtu anakufundisha mambo mengine na sio Kristo Yesu, huyo mtu anajua njia yenye itakupeleka mbinguni. Ambiwa hii ndiyo njia peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Njia peke yake ya kwenda mbinguni ni kupitia kwa nani? Na Yesu Kristo ni nini? Ni neno la Mungu. Na neno aliye Kristo Yesu hawezi akajipinga wala kujibadilisha kwa namna kwamba akafute statement fulani kwenye maandiko na aandike tena upya. Neno hilo lilivyoandikwa lipo na lilikuwa hivyo jana, leo na hata milele. Lilivyosema dhambi itakuelekeza motoni, hata tutengeneze dhambi iitwe nini, bado inakupeleka wapi? Motoni. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Sikiliza vizuri watumishi wa Mungu. Iwe dhambi nyeupe, iwe dhambi nyeusi, yote mwisho wake ni wapi? Hakuna kizuri kuhusiana na dhambi. Haleluya. Yaani iwe dhambi nyeupe, hiyo ni mbaya kwenye uso wa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na Kristo alikuja kuiondoa hiyo dhambi. Hiyo ndio siri. Na alikuja kama mwana-kondoo wa Mungu, lakini anarudi kama nani? Simba wa kabila la Yuda. Tunafaa tuelewe hizo sura mbili. Kwa mara ya kwanza akija alikuwa mwana-kondoo, yeyote angemfanyia chochote. Lakini kuna sura ya pili ya Yesu Kristo. Wakati watu wengi makanisani wanasema Mungu ni mwema kila wakati, kila wakati Mungu ni mwema. Tugeuze huu ukurasa mwingine pia tuseme huyo Mungu ni Mungu mwenye wivu, ni moto ulao. Tusiwe tu hata kwa wenye dhambi tunawaambia Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema. Tuwaambie wenye dhambi ukweli ya kwamba Mungu sio mwema kwenu. Na tunapoongea kuhusu Yeremia 29:11 ya kwamba ana mipango mizuri, hiyo ni mipango ya wana peke yake, sio mipango ya mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
So Kristo Yesu, wakati sisi tulikuwa tumetengwa, sikiliza, Israeli peke yao ndio walikuwa wanaitwa taifa la nani? La Mungu. Sisi tulikuwa wapi? Sheria ilikuwa imetutenga sisi. Tukaulizana swali, sasa aliyefanya sisi tukaunganika tena na Mungu alikuwa nani? Ni sheria au Kristo? Sasa saa hii mbona wewe kama Paulo anavyowaambia Wagalatia ya kuwa mbona sasa mmegeuza akili zenu, mmetoa tena kwa Kristo, mmerudi kwa vitu vya nyuma huku. Bwana Yesu asifiwe. So tusiweze tukumsubstitute Kristo na kitu chochote hata kanisani. Katika sura ya 3 na 13 tutajifunza mambo kuhusu kila ambacho Adamu alipoteza na kila ambacho Bwana alitafuta mpaka akakipata na akaweka ndani mwetu. Hicho sio kitu kingine, ni wokovu. Wokovu mkuu uliokamilika. Kitu chochote kwenye maisha yetu hapaki tu kuwa jiwe kuu la pembeni. Na sisi ni mawe yaliyo hai kama Petero anavyosema ya kwamba sisi nasi ni mawe yaliyo hai, tunajengwa juu ya lile jiwe kuu la pembeni. Hapo tutakuwa tumeanza kuondoa the faith ministry kwa washirika na tunaweka ndani mwao nani? Kristo Yesu. Watu wengi katika makanisa ya sasa, ukimuuliza wewe ni mshirika wa wapi au wa nani, anakuambia mimi ni mshirika wa TAG, wa The Faith Ministry na mambo kama hayo. Ukimuuliza swali la pili, sasa TAG inakupanga uhai kipimo gani? Kwa mfano tuseme uhai, kukulinda, kukutunza na mambo kama hayo. TSG inalinda mtu. Yaani iwe ajali inakuja na uko na kitambaa umeandika The Faith Ministry na unaangalisha hivi, gari linakuja. Gari linasimama kwa nguvu ya hiyo The Faith Ministry au TAG. Au enda ujaribu. Ukitaka kujua kwamba ile ministry yako unategemea haina hata nusu ya nguvu na kukuzuia na mabaya, enda ujaribu tu. Lami iko, kumbe lami iko wapi hapo mtumishi? Hapo mbele kwenye mataa pale. Sisi huwa tunafikiri kwamba wachungaji wanaotusimamia kanisani ndio wanatulinda. Ndio maana tunawaangalia wao. Toeni macho yenu kwa wachungaji, toeni macho yenu kwa TAG na ministries, weka kwa Kristo Yesu. Yeye ndiye mwanzilishi wa imani yetu na ndiye anakuja kutuhukumu. Na hapo kwenye hukumu, kwenye kitabu cha uzima hakuna kwamba kuna Nelson wa ministry fulani. Ni mtumishi mwaminifu kwa kipawa kile ambacho Mungu alikupea utumie. Kama uko hapa mtumishi wa TAG, hapa wewe ni mwangalizi, sio bosi. Pastor Paul, wewe ni mwangalizi, sio bosi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kristo akiwa ndani mwetu, Biblia inasema mchungaji mwema ni yule anayetoa uhai wake kwa ajili ya nani? Ya kondoo. Kristo akiwa ndani mwako, tutaanza kuona huo uchungaji mwema, ya kwamba unaweka uhai wako kwa ajili ya nani? Ya kondoo. Lakini sasa hivi kwa sababu ya kukosa Kristo ndani mwao, wachungaji shida zao zote wanaomaliza ni kina nani? We ukipewa ng'ombe kuchunga, unakamua maziwa ukiwa kondeni kule, ukiuzia kule, na umeandikwa tu, umeambiwa tu uchunge ng'ombe zije zikamuliwe vizuri, mshahara wako unatokana na yale maziwa ambayo yanatoka kwa hawa ng'ombe. Na wewe umekamulia kule, umeuza yote. So wakija wakamue hamna maziwa, wewe unapata mshahara. Ndivyo wachungaji tunavyofanya sisi. Hawa tunataka watulipe, na Kristo akija atatupea nini? Tena isiwekwe namna yoyote ya sheria ya kwamba lazima mtumishi afanye kitu fulani ndio apate kama baraka ama vitu kama hivyo ama uokovu. Kama baraka zinatoka kwa Mungu, haijalishi. Okay, hilo nitalisema katika sura ya 4. Turudi huku. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwanza chote tunaelewana. Wewe ni mwangalizi. Wewe ni mwangalizi. Na mwangalizi unawatafutia kondoo malisho bora. Lakini sasa hivi kondoo tumewaacha wanajitafutia. Yaani akila hata mahindi ya watu ashibe, aje bora amefanya nini? Ameshiba. Hutaki kujua amekula vya nani. Tumewaacha free ya kwamba they can do anything. Hata dhambi yoyote wanaweza wakafanya tu, they are free. Wakija wewe hauna nafasi ya kuwauliza hii kushiba wameshiba wamekula wapi? Wewe umewapa instruction kwamba wakila wakupakishia na wewe. Wasio wanakula wakifanya nini wakimaliza. Mnajua ninachomaanisha, watumishi wa Mungu. Kondoo ni kuwachunga na kila ambacho uko nacho. Biblia inasema kuhani wa zamani walikuwa wanatoa kila ambacho watu wameleta. Kristo alitoa kila alikuwa nacho. Huu ukuhani ni mwingine. Huu ni ukuhani wa Melkisedeki. Melkisedeki mfalme wa Salemu. Biblia inasema yeye alikuwa na mkate na divai na akampa Abrahamu. Na Abrahamu kuangalia huyu Melkisedeki amempa, naye akaona ni vyema amrudishie nini? Fungu la 10 kwa kila ambacho ametoa. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo Walawi wakatoa pale sheria, wakasema kwamba kwa sababu sisi Walawi hatujapewa fungu kutokana na urithi ambao Yakobo alikuwa anapeana, sisi basi fungu letu ni pale pale madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli ni kwamba kama unahudumu kwenye madhabahu, tunafaa kwanza, kabla hawa watumishi hawajaanza kutuletea vipawa, tuwe tumewapa. Kama kuna mtu hana biashara, uhakikishe kwamba ameanza biashara kwa hela zako mwenyewe, kwa sababu sio sisi tulikutuma, sio washirika walikutuma hapa. Wewe mwenyewe wakati Mungu anakuuliza utakuwa mwaminifu, unasema Bwana, nitakuwa mwaminifu. Watu ndio hawa wamewaleta na shida mbalimbali. Shughulikia hizo shida zao zote, na siku ya mwisho Kristo atasema hongera mtumishi mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Ndio maana mtu yeyote akiwa anakula vitu vya mzazi wake, anaishi kwao na amefika umri wa 25 30 miaka, ile siku atasema tu baba na mama, leo hii nimeamua nimeoa, shughuli zote na shida zote sasa sio za baba. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Lakini cha kushangaza, ukiwa mwaminifu, mtumishi mwaminifu, Bwana anakupa chochote ambacho unakihitaji. Hawana hela, fedha na dhahabu zina Bwana. Sasa wewe ukiwekwa kwenye nafasi kama hii, jifunze kutegemea Mungu. Kristo ndani mwako, yeye ni vyote ndani ya vyote. Ukihitaji chochote, sasa sio hawa, unaenda kwake. In his presence there is everything. Kwenye uwepo wake kuna mambo yote, lakini wengi tunakwepa uwepo wake, tunataka tuonekane na hawa watu. Bwana Yesu asifiwe.
Kusema ukweli, kama mimi nina tatizo lolote la kifedha, sipendi sana kuambia watumishi wa Mungu. Ninapenda nimwambie Kristo Yesu. Tunaelewana watumishi wa Mungu? So sura ya pili ambayo ni kuhusu Roho Mtakatifu, tumejifunza zaidi hapo ya kwamba tujifunze kutegemea Roho Mtakatifu kwenye kuhubiri, kutembea na kufanya mambo yote. Roho Mtakatifu ndiyo Kristo alituagiza alituambia kwamba atatutumia. Sheria, Biblia inatuambia kwamba ilikuja kwa mkono wa nani? Wa Musa. Na mahali popote palipo na sheria kuna violation. Violation ndio nini? Kuna uvunjaji wa sheria. Paulo anatuelezea vizuri, nisingelijua kutamani kama kwenye sheria hawangesema kwamba usifanye nini. So unajua sisi wa Afrika tunaoishi katika bara la Afrika, hatusemi wa Afrika wazungu, watumishi wa Mungu, sisi tukisikia kuna dhambi pale lazima uende hapo ufanye nini? Uione. Na hayo ndio maisha yetu. Mara nyingi mimi kwenye uelezaji wa dhambi huwa nailinganisha na mavi. Mnajua mavi, kinyesi, choo. Mtumishi wa Mungu yuko pale huwa anasema kwamba Mwafrika ndiye amesikia harufu, lakini lazima ahakikishe uko wapi, akiona ndo afanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Umesikia usherati ni mbaya, lakini unataka ujue kwa nini. Kwa nini wakakataza? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Ukiongozwa na Roho, the law has no jurisdiction. Yaani ukiongozwa na Roho sasa sheria haina utawala juu yako. Hebu tutaje matunda ya Roho kama kufurahi. Kuna sheria yote hapa Tanzania inayowakamata watu kwa sababu wamefurahi? Mbona umefurahi? Njoo hapa. Uko chini ya ulinzi. Keti chini mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Matunda ya Roho yakitoka na kudhihirishwa ndani mwetu, inamaanisha tuko chini ya uongozi wa Roho na sio chini ya sheria. Ukiona sheria inaanza kuwa na nguvu juu yako, jua you have violated it. Kwa sababu kotini hawaleti mtu ambaye sio mshukiwa wa kosa fulani. Na mtu mwenye anasomewa sheria ni yule ambaye amefanya nini? Saa zingine tunavaa mavazi mengine ni kwa matanga tu, kwa harusi. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi samahani, nilisahau leo nani kola yangu. Nilisahau nyumbani. Nilimwambia mama aniwekee kola, akasahau. Ningewatisha na hiyo na mngejua na mimi nilimwagiwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mama hakuniwekea, nilisahau. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, sikiliza. Roho Mtakatifu akija ndani yako na juu yako, unapata vazi la haki. Yaani ina maana unahesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo haki ni ya kuitwa nani? Mwana. Na ukiwa mwana, kwa sababu umehofu Mungu, wewe ni mrithi. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunapomwangalia Yesu Kristo, kama wewe ni mchungaji uko hapa, ni wapi ambapo Kristo unampata anaitwa Baba mahali popote? Kila kitu alikuwa anasema, sikuja kuyatimiza mapenzi yangu, nilikuja kuyatimiza mapenzi ya nani? Ya Baba yangu aliye mbinguni. Lakini saa hii Wachungaji wengi kwa kutokumhofu Mungu wala kukosa ile namna ya kumcha Mungu ndani mwao, vitu vingi sasa hivi mpaka tunasema washirika. Sasa saa hii kila kanisa liko na mwenye hao washirika. Wewe kumbe ni mshirika wa nani? Unajua hii sura sio geni kwangu. Wewe ni mshirika wa nani? Tungekuwa wa Yesu hatungekuwa pia tunajikawa, tuna vikundi vya watu tofauti tofauti. Wewe ni wa hii TAG hapo pale. Si tumalize tu story haraka ya kwamba wewe ni wa Kristo kama mimi, basi asifiwe Mungu. Story inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ndani mwetu anatuondolea hiyo mipaka. Huyu sio wa Apolo na huyu sio wa Paulo. Tumenyweshwa roho huyu mmoja. Na huyo roho pia anatupea unyenyekevu katika kiwango kwamba sasa hakuna mipaka ya mshirika na bosi wake huku mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani hapa hao watumishi sio bosi wa washirika. Lakini kwa namna fulani huwa tunaonyesha hivyo. Kwa sababu ukifika kiwango cha kukaa huku mbele, sasa kwenye kufakia wala kupiga deki nyumba ya Mungu, wewe umepita, yaani umeenda hatua nyingine. Sasa unajiimbianga hivyo, unasema ninaenda viwango vingi. Sasa hiki sio kiwango, maana ukiwa na Roho Mtakatifu sasa unashuka kutoka huku unakuja huku, unakuwa mtumishi, sio bosi. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kunywa maji ya chupa huku, lazima uhakikishe hawa wamefanya nini? Because you are here to serve. You are not here to be a boss over them, to be a lord, kuwa bwana wao. Hauko hapa kuwa bwana ili wakutumikie. Hawa sasa watajua kutumikia Bwana au kukutumikia wewe bwana mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukibaki hapa, hawa watumishi hata tuwaambie mara ngapi, wataendelea tu kutuabudu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Waambie sio wewe unawapeleka mbinguni, njia ni Kristo Yesu. So Roho Mtakatifu ndani mwako ndiye anakupea kile tunaita unyenyekevu. Na unyenyekevu, or humility, is the very essence of love. Yaani unyenyekevu sasa ndiyo chanzo cha upendo. Upendo unaanzia wapi? Ili nionyeshe mtumishi wa Mungu kwamba ninampenda, lazima ninyenyekee. Kunyenyekea inamaanisha nipo tayari kuosha miguu yake kama vile Kristo alivyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi yeyote mwenye anaweza akashuka kwenye Range Rover na aombe maji na pesa na aoshe, shuka anashuka kwenye carpet